Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka pale Nairobi, Njiru. Hii place inaitwa Njiru. William Ruto, kumbuka anamalizia tour yake leo, na ndo William Ruto anaona kivumbi kubwa zaidi. Unajua tangu William Ruto aanze ziara yake pale Nairobi on Monday, sijaona Gen Z wakimuattack venye wanamuattack saizi. Gen Z wamejam, they are now forcing, wanajisukuma pale ili wafikie Rais William Ruto. Niliona hiyo kitendo pale Uganda. Gen Z wakijaribu kutaka kufuata Museveni. They were saying that it's better wapigwe risasi but wafikie Museveni. Wa make sure wanamguza. Unaona watu wangu, they wanted just to fight him. So na ndo kitendo inaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Gen Z wamejam. Gen Z wamejam. Gen Z wa Kenya na wa Uganda wamejam. Hiyo kitendo ndo inaonekana pale Nairobi. Hiyo place inaitwa Njiru. And I want you to confirm guys, kumeharibika mbaya tena zaidi. Unajua William Ruto amekuwa akipeana zile promises ambazo alikuwa amepeana last year, kwamba anakuja kutengeneza hii, na alikuwa amepeana na hujatengeneza anything. Hakuna kitu inaendelea pale. Unaona watu wangu, na ndio maana inapeana hawa vijana wanaghadhabika. They want to, wanataka kuonana William Ruto mwenyewe face to face. Wamguze Rais William Ruto. Na ndio unaona wana polisi walikuwa wamemwagwa pale wengi, they are now forcing Gen Z kufanya kusonga kando, but walikuwa wamejam, wanataka kushinda wana polisi. I want you to confirm guys, kumeharibika mbaya tena zaidi. But before listen guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments naenda kuchukua tena ku like hii video, acha Mungu aweze kuonekana na akupiganie, akutetee kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, zile moments wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuweze kuwa familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, in this video tunataka kucover kila kitu. Tuangalie jinsi ambavyo William Ruto ana face kivumbi pale. Tuangalie jinsi ambavyo watu wa Nyamira pia wamejamu. Watu wa Trans Nzoia wamejamu. Watu wa Trans Nzoia unajua wanaambia William Ruto, watu wa Trans Nzoia wanaambia Raila Amolo Odinga, ODM Trans Nzoia asahau. Kumaanisha supporters wa Raila Amolo Odinga ambao walikuwa pale Trans Nzoia wenye wangepigia William Ruto kura in 2027, Raila Amolo Odinga asahau. Why? Sikiza.
ODM sisi tunaona ni kama wanataka kutuchezea. Na sisi tunaambia leo ODM na tunaambia Raila. Raila, Raila na wewe na vibaraka zako wale kutoka Nyanza. Is better kama nyinyi mnaona mtaki Wakenya wengine kwa hii broad based government, is better nyinyi mtoe ODM hapa Trans Nzoia muende nayo. Kwa sababu mbona sisi tunasema mchukue hiyo ODM muende nayo. Leo huyu kijana hapa Trans Nzoia, huyu mheshimiwa wetu anaitwa On Caleb, huyu kijana ndiye amepigania ODM Trans Nzoia. Unadhani kupata mbunge mmoja kwa hii county ni rahisi?
Baba, hii Trans Nzoia hakuna mtu amesimamisha ODM kama Caleb Amisi. Na bila Caleb Amisi hakuna ODM Trans Nzoia. Na tunataka kusema hivi baba, wakati ulikuwa unagawa mikate, mbona ulisahau Caleb Amisi? Tunataka kukuambia hivi, kumbuka Kijana Power, maana hata hii Trans Nzoia ODM imesimama kwa sababu ya Kijana Power.
Kijana Power ni kijana ODM. Nenda ameleta ODM hii Trans Nzoia. Baba wewe umetusahau sisi. Umekuwa kwa serikali ya Moi, umekuwa kwa serikali ya Kibaki, umekuwa kwa serikali ya Kasongo, na umeingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema hivi baba, bila Caleb ODM hapa Trans Nzoia hakuna.
Pata kwa handshake. Mambo ya handshake umepata huko hivyo. Sasa unataka kutupa mbunge wetu kando. Hatuwezi kubali. Hatukubali hiyo. Kijana Power sisi amesimama na wewe. Wakati baba ulikuwa unakuja Trans Nzoia, amesimama na wewe kwa kila kitu. Mpaka alikuwa anatupanga sisi.
Unaona guys, na hapo hivyo ni Trans Nzoia County. Then the story of the day now, the story of the day. First of all, Mutula Kilonzo is trying to confront Murkomen kwamba ambia rais SHA haifanyi because sikiza.
Baba yangu alikuwa mgonjwa, nikaenda mpaka hospitali, akamaliza siku 4 huko. Sasa hii siku 4 nikafikiria hiyo saa itanisaidia. Sasa hiyo saa hii kunisaidia, nikawaambia sasa analipia kila mwezi 300. Sasa wakanipia Bili ya 25,000. Kwa kusema kweli, hiyo pesa nilitoa kazi, na mkitaka hiyo risiti nitawapea. Sasa hiyo saa inasaidia kweli?
Wakati tuliambiwa tujiandikishe kwa SHA, tutalipa pesa yenye iko 300. Lakini wakati tulirejesta, wengine wanaambiwa walipe 75 shillings, wengine 1500, wengine 1750. Sasa hatujui venye tuko.
We want to elevate the discussion of leadership in this country so that people can take it with the seriousness that it deserves. It's very, very important for the sake of the young people of Kenya that wapate ile governance ambayo itawasaidia kupata makazi, itawasaidia kwenda university, lakini wakishamaliza wapate makazi.
Kenyans are suffering. SHA is not working. Kenyans are complaining. So to Moses Kuria, when you write your advice, just say from me that Kenyans are unhappy, very unhappy about these medical schemes. They are not working as they should. And as we enjoy a cup of tea and whatever else that was accompanying it in a air-conditioned room at Serena Hotel, there's somebody in Kathonzweni who doesn't know what to do. About SHA, they have paid and it's not working. So, Waziri, please call us into a serious meeting where we can tell you the truth about what is happening on the ground. SHA is not working, and we must make it work.
Unaona watu wangu? So William Ruto is facing tough backlashes hapa nchini Kenya. Na usahau ya kwamba drama imekuwa ikifanyika pale Nairobi imeweza kushangaza William Ruto because they wanted just to reach where William Ruto was standing with his motorcade na hiyo gari yake, place ambayo William Ruto alikuwa juu. Juu alikuwa anaongea promises ambazo alikuwa ashapeana na hajatekeleza. Sikiza mambo.
Wangwana wa Embakasi, hamjambo? Embakasi West, hamjambo? Watu wa Umoja, hamjambo? Haya. Kwanza mimi nataka niseme asante sana. We soja, wachana na hao wananchi wakuja hapo karibu. Hao wananchi hawana matatizo bana. Hao wananchi wakuje karibu, wachana na hawa. Sawa. Nairobi hoye! Basi mimi nimefika hapa Embakasi siku ya leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Embakasi na Nairobi. Hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Watu walikuwa wanafikiria Nairobi masomo iko sawa, kila kitu iko sawa. Hawajui ya kwamba huku Eastlands tuko na wananchi wengi ambao bado watoto wao hawasomi kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio nimesema kwa mara ya kwanza lazima tushughulikie hii Nairobi, kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, na haiwezekani kwamba Nairobi ndio iko barabara ya matope, Nairobi ndio sewage inatembea kila mahali, Nairobi watoto hawasomi, Nairobi iko kwa giza. Haiwezekani hivyo. Ndio sababu hiyo nimeamua ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe. Nairobi hoye! Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ama manne ya muhimu hapa Nairobi. Ya kwanza ni watoto wetu wasome. This city of Nairobi, we have too many children who are running in informal schools that do not have the necessary capability and the necessary infrastructure to teach our children. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na waheshimiwa wenu ya kwamba mbali na pesa ya CDF, mimi mwaka uliopita niliwaongezea bilioni 1 ya Nairobi County wajenge madarasa mengine 500 ndio watoto wa hapa Nairobi wapate mahali pa kusoma, Na tuhakikishe ya kwamba watoto wa Nairobi wasibaki nyuma. Jambo la pili, tukakubaliana ya kwamba lazima pia tuwaajiri walimu, na ndio tukaajiri walimu 76,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, katika ile tunaajiri walimu mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, nitahakikisha kuna walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wa Nairobi County. Tuko pamoja jameni? Mimi nimetembea kwa mashule yenu na nimekubali ya kwamba lazima tuongeze masomo katika shule zetu. Nimeongea na mjumbe wenu Bwana Mwenje na nimemwambia Bwana Mwenje lazima ajipange vizuri, mimi nitamshika mkono ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wa Embakasi West na watoto wa Embakasi kwa ujumla wanapata mambo yao ya masomo. Tuko pamoja ama tuko pamoja jameni? Jambo la pili, hii Nairobi imeteseka na mambo ya sewage. Maji takataka inasumbua watu wa Nairobi. Solid waste inasumbua watu wa Nairobi. Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuwaambia watu wa Nairobi, ile mpango tuliwaambia tutajenga, tutaleta maji zaidi hapa Nairobi. Sasa hiyo mpango imekamilika. Mfereji tumejenga kutoka Kiambu kupitia hapa Embakasi, kupitia Kasarani mpaka ifike kule Embakasi. Hiyo mfereji tumetengeneza. Mfereji ingine tumeanzia kule Kabete mpaka hapa Lang'ata na tumeunganisha mpaka imefika EPZ, imefika kule Kitengela. Ile imebaki sasa ni kusukuma maji ingie kwa manyumba ya wananchi na kuondoa sewage kwa manyumba ya wananchi. Na hiyo kazi ndio mimi nimekujia hapa leo. Munaona hii mradi iko hapa. Sasa ni kupeleka sewage line zile inaitwa last mile, ndio tuwaondolee ile maji inawasumbua kwa maestate yenu. Ile maji taka tuondoe, solid waste tuondoe, na pia tuwapatie maji. Hii mradi ambayo mimi naanzisha hapa ni ya hapa Kariobangi, italeta hapa maji na sewage line kutengeneza hapa Umoja, itapeleka maili 7, itapeleka Saika, itapeleka mpaka huko tena. Tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote ya Eastlands mko na maji ya kutosha. Tutaunganisha pipeline kilomita 266 hapa kwenu na tuweke sewer line kilomita 74. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya watu wa Nairobi kuteseka na sewage tunaiondoa. Watu wa Nairobi hapa, nimekubaliana na wabunge wenu, na mimi nataka nimuulize hapa, tuko na balozi wa kutoka Ufaransa, hapa tuko na watu wa AFD. I want to say on behalf of the government of Kenya, on behalf of the people of Kenya, on the behalf of the people of Nairobi, especially Kariobangi, here Umoja, kule Saika, kule Tena, on their behalf I want to say thank you very much for your support for this project, because it is going to improve sanitation in the city of Nairobi. Tuko pamoja jameni? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Hebu nione wala anasema tutembee hiyo barabara pamoja jameni, pamoja pamoja pamoja. Jambo la tatu, mimi najua vijana mko hapa, vijana wa Embakasi mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Embakasi jameni? Wapi vijana wa Embakasi? Mimi nataka niwaeleze vijana wa Embakasi, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Si muliniambia nipange ajira ya hawa vijana? Si mulinieleza nipange ajira ya hawa vijana? Sasa sikizeni kwa makini. Juzi, jana, Jumatatu, leo mimi naanzisha miradi mbalimbali ya mambo ya program ya housing. Na hiyo program ya housing iko na nafasi ya ajira ya vijana, wale engineers, plumbers, carpenters, wale electricians, wale wengine masons, watu wote mpaka hata watu ya mkono. Mimi nawauliza vijana wa Nairobi, zile nyumba 50,000 tunajenga, Tunahitaji zaidi ya vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Embakasi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari ama mko tayari? Mutajipanga na hiyo makazi. Jambo la pili, Jumatatu, si mnajua hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha mradi mkubwa ya Nairobi River Regeneration ambaye itapanua mto wa Nairobi, itaondoa maji taka, tutajenga kilomita 60 ingine ya sewage line, na tutahakikisha kwamba ajira 50,000 kama ile ya kazi mtaani sasa itapatikana, na tayari vijana 22,000 wanafanya kazi. Tunaajiri wengine mwezi ujao na tufikishe vijana 50,000. Vijana wa Embakasi, muko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Muko tayari? Vijana wa Embakasi, muko tayari? Pale kwa Climate Works, Climate Works hiyo ambaye itatusaidia kusafisha mto wa Nairobi. Alafu nitafanya phase 2 hii Ngong River. Nataka vijana hapa wajipange na ajira kwa miaka 2, utakuwa unafanya kazi, unaingiza pesa kwa mfuko na tunasonga mbele pamoja. Mimi nimesikia huyu mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema ati niongeze kidogo marupurupu ya watu ya Climate Works. Sijui nyinyi ndio mmemtuma ama yeye anifanyia shortcut. Mmemtuma? Basi nitapanga vile mumesema. Nitapanga hiyo story. Tuko pamoja watu wa Embakasi. Jambo la nne, mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Embakasi, mbali na haya mambo yote tunafanya, mambo ya barabara, mimi nimekubaliana na wabunge wenu sehemu hii ya Eastlands. Nilikuwa hapa Soweto juzi, nikakuta barabara imeharibika mbaya.